Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iendayo kwa jina la Maumivu. Wanasemaga kikulacho kinguoni mwako, na hicho kitu tunakiona ndani ya simulizi ya Maumivu baada ya kijana ambaye alikuwa anaaminika sana na Esther au mama yake na Gray katika simulizi hii, kumbe yeye ndiye aliyesababisha kifo chake. Na hata yule ambaye tulikuwa tunamzania kwamba ndo mtu mbaya Ervin, lakini yeye pia anapigwa mzunguko na huyu jamaa anayekwenda kwa jina la Tom. Lakini Tom pia anaamua kuwatumia ndugu wao wawili, yani Ervin pamoja na Chris, kwamba wao waendelee kupambana alafu yeye ajipatie mali kiulaini, na bila shaka anapanga kuangamiza wote. Nini utakuwa mwisho wa mchezo huu? Twende pamoja, tutayajua mengi. Mimi ni Director Owen na mtunzi akiwa ni Sarma Ramadhan, na Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Nikukumbushe tu kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp kuliko sehemu yoyote ile. Kwa kuwa kama unaipata sasa hivi YouTube kwa sehemu hii, basi huko SmixApp ilishakamilika yote mpaka mwisho. Na msimu wa kwanza unapatikana bure kabisa ndani ya SmixApp. Twende pamoja, hii ikiwa ni Maumivu na hii ikiwa ni sehemu ya 8. Asha alifungua geti taratibu na kumtizama Crispin. Grayana ipo huku? Ndio, alijibu Aisha na kufungua geti lote. Na hapo macho ya Crispin yalikutana na macho ya Grayana aliyekuwa akimtizama tu huku mikono yake akipishanisha. Umeshabeba kila kitu? Aliuliza Crispin na Gray aliitikia. Ndio. Haya, twende nyumbani. Chris, ni bahati mbaya tu nilikuwa. Leta mkono twende nyumbani, alisema Crispin na kunyosha mkono wake na kumpatia Gray. Alianza kumfuata taratibu na alipokaribia kumfikia alimpatia mkono wake. Sisi tunaenda eh? Alisema Chris na Aisha aliita. Shem, samani ila Gray kweli alisema hatumii pombe sababu ni mjamzito. Sasa wakati tunapiga story tukajisahau tu na ndo maana tukamimina, tukanywa kidogo, sema hata Grace hajamaliza. Poa, alisema Aisha na kusema. Sasa poa ndo nini? Alijiuliza Aisha, na Gray alifunguliwa mlango wa gari na kuingia ndani ya gari. Crispin alipanda ndani ya gari na kumtazama Gray aliyekuwa akifinyanga tu vidole vyake. Funga mkanda. Gray alijifunga na Crispin alijifunga naye kisha akawasha gari. Crispin, kweli sikutaka kunywa, ila ni wakati tunapiga story ndo nikajikuta kwamba nimekunywa tu bahati mbaya. Ni salama ji, nimeshakuelewa mbona, usijali. Kweli? Aliuliza Gray. Ndio. Alivuta pumzi ndefu na kutabasamu. Thanks. Sawa, alijibu Crispin na walifika nyumbani. Wewe shuka ndani ya gari, mimi natoka kidogo. Wapi naenda? Aliuliza Gray. Tom alinipigia simu, ananiita. Sawa, alijibu Gray na kumtazama Crispin aliyembusu na kumwambia, I love you. Mimi pia. Gray alishuka ndani ya gari na Crispin alifungua kioo cha dirisha. Nikukute ndani na usinywe dawa na hizo pombe. Nimeshamleta mfanyakazi, usihangaishe hata kidogo. Ukae na kutulia ndani, sawa? Sawa, alijibu Gray na kutabasamu. Crispin alimwaga kumpungia mkono naye Gray alifanya vivyo hivyo. Aliondoka kabisa na alipopotelea machoni pake Gray aligeuka akiwa na tabasamu. Nyuma yake alimuona Tom. Tom? Aliita kwa mshangao. Yeah. Crispin nikasema mpaka kwamba umemuita ndo anakufuata hivyo. Hapana, labda mishemishe zake tu. Mimi wala sina mpango kuonana naye leo. Mimi naenda zangu kulala. Tom aliingia ndani na Gray alijiuliza, mbona Crispin hajawahi kunidanganya? Kwani sasa nidanganye? Tom alitabasamu tu na kufunga chumba chake kisha akasema, nitasababisha mfarakano juu yenu na baada ya hapo Gray utabaki kwangu na Crispin ataenda kwa kaka yake. Alicheka na kumpigia simu Crispin. Vipi, umeshafika? Hapana bro, niko njiani hapa. Basi mimi nitachelewa, lakini nitafika, wewe nisubiri yetu. Haina tabu, nimeshamwaga ji. Yalifika majira ya saa 9 na Gray alimpigia simu Crispin. Hello. Yes baby. Mbona hurudi tena hujara mchana Chris? Nimeshakula huko nilipo. Uko wapi? Aliuliza Gray akimtizama Tom aliyekuwa yuko busy na simu yake. Message iliingia kwa Crispin na kabla hajajibu swali la Gray ilikuwa ni ya Tom. Mtu yote akikuuliza kuhusu mimi, sema kwamba niko na wewe. Umeniulizaje tena G? Aliuliza Crispin baada ya kusoma message iliyoingia katika simu yake. Uko wapi na uko na nani? Niko na bro hapa, tunapiga mastori. Bro gani?
Tom, alijibu Crispin, na Gray alipeleka macho yake kwa Tom aliyekuwa akijifanya yuko busy anacheza game. Uko na Tom hapo? Ndio ji. Baadaye basi nitakupigia. Hakikisha kwamba umekula na unywe dawa. Sasa hivi sawa eh? Sawa, alijibu Gray kinyonge, na Crispin alimwambia, nakupenda mke wangu kipenzi jie. Gray alitabasamu na kumwambia, nakupenda pia Chris, uwahi kurudi na kusubiri. Ndio, alikata simu na kumbusu Gray. Oh, kidogo tangeweza kunikamata. Huyu Tom yuko wapi sasa? Muda umeenda eti. Alitazama saa yake na kutizama mlango wa kuingilia katika klabu ile aliyokuwa ameelekezwa na Tom. Gray alitabasamu tu na Tom alimuuliza kinafiki, nimesikia una jina langu huko, kuna nini? Hamna, alijibu Gray, na Tom alimuuliza tena, au Crispin ndo akasema kwamba yuko na mimi wakati mimi niko hapa? Sijui anafanya kitu gani huko mpaka ananidanganya, ila akija nitamuuliza. Hapana, usimuulize, alidakia Tom, na hapo Mr. John aliingia. Nilikuwa namaanisha kuwa kuna kazi alisema ataifanya. Sasa ukimwambia kuwa mimi nilikuwa hapa na nilitakiwa niwe naye, atajisikia vibaya. Hivyo tu yani. Gray aliguna sababu hakumuelewa alichokuwa anakiongea, na simu ya G iliita tena. Anapiga tena. G, abe, nakupenda mke wangu mzuri. Gray alitabasamu tu na kumwambia, nakupenda pia Chris. Haya, njoo nyumbani na uache kunidanganya maana Tom ndo anaingia nyumbani hapa sasa hivi. Alicheka Crispin na kusema, ndo nilikuwa nakwambia kuwa sipo na Tom bana. Haya, njoo mwenyewe nyumbani na uje na moyo kuombea msamaha. Sawa, alijibu Crispin na kukata simu, kisha akatoka nje ya klabu ile akajitengeneza vyema na shati lake. Kweli siwezi kudanganya. Afu huyu bro aniambie kwamba mimi nimsubirie huko afu aende nyumbani. Alalamika Crispin na kupanda gari akarudi nyumbani. Tukirudi upande wa kina Ervin, bado mjampata? Aliuliza Ervin alionekana kueuka juu ya habari za mdogo wake. Hapana. Hapana, ni wapuuzi ninyi, sina walipa lakini nimesema anaitwa Frank. Sasa hivi mniletee hapa mtoto wangu Crispin jamani. Alikata simu na Juma alitikisa kichwa chake ishara ya kumsikitikia. Wameshajua udhaifu wako. Sasa watakupelekesha sana Ervin. Namtaka mdogo wangu kwanza. Unaona gani kama ni mdogo wako? Tom anafahamuje? Kama anakudanganya je? Hapana, asingeweza kujua kama anavyomhitaji Crispin. Na asingeweza kujua kuwa ana alama mgongoni. Sasa unadhani Tom ni mjinga mpaka kuambia kwamba anaitwa Frank? Hauwezi kuambia kitu chochote cha ukweli kuhusu yeye. Cha kufanya ni kumfuatilia Tom, tujue watu anaokutana nao, na hao wote ni kuwageuza nyuma mgongo wao, tutazame hiyo alama anayosema. Ndio, hapo nimeshauri vyema sasa. Basi mimi naenda, alijibu Ervin. Feti alimshika mkono na kumwambia, mbona nafanya mambo ambayo yako nje ya plani zetu wewe? Tom ameshajua udhaifu wako. Hauwezi kumfanya chochote kibaya mdogo wako Crispin. Kwa hiyo jicontrol bwana. Tumeshamwaga damu za watu, alafu tunakuja kuishia hapa kwa ajili ya Crispin. Ah, nimepoteza zaidi ya miaka 3 bure kabisa. Kama ningefungua genge ningeshakuwa na duka tena la jumla. Alilalama Mwajuma na kumtizama Ervin aliyesema, nimeelewa. Basi tutaendelea na plani zetu. Tutamkamata kwa mara ya pili tena Crispin. Sidhani kama ni plani sahihi tena, alijibu Feti na kukalia zake sofa. Hata mimi, alitilia uzito Juma, naye alitafuta sehemu ya kukaa. Mimi nayo plani mpya, alisema Mwajuma na wote wakamtazama. Crispin aliingia ndani na maua mkononi. Alimkuta Tom akiwa anapika. Bro, Tom alishtuka na kusimama. Mbona umeniweka kule hivyo? Alafu jiniambia kwamba pia unailisha kukutana na mimi? Nilikuwa nataka nije, sema Sir Gray aliniita huku na ndio ikabidi nirudi tu. Mbona sasa ulinitumia message ya kuwa Crispin mdogo wangu, siko vyema, naomba nikapumzike. Sawa, vipi unaumwa kwani? Hapana, siko poa tu. Sawa, alijibu Crispin na Tom alielekea upande wake naye Chris akapanda ngazi za kuelekea juu. Mr. John alisema, huyu anataka kutengeneza ugomvi baina ya Chris na Gray. Okay Tom, mimi nipo nyuma yako na kutizama tu nione uko unakotaka kuelekea. G aliita Chris baada ya kufungua mlango na Grayana alikuwa amepitiwa na usingizi kitandani. Crispin alitabasamu na kwenda kumnyoosha vizuri kisha akamfunika na shuka. Aliyaweka maua mezani na kuelekea zake bafuni kwa ajili ya kuoga. G alifumbua macho yake baada ya kusikia kelele za maji bafuni. Alitazama mezani na kuyaona maua, alitabasamu na kuyavuta kisha akayanusa na kuinuka kutoka kitandani akielekea jikoni.
Alifungua friji na kutoa juisi aliimimina kwenye jagi kabla ya kurudisha mara pake. Alibeba glasi na hapo mfanyakazi huyo mpya alikuja akiwa na bibi yake. Dada, shikamoo. Maraba, hujambo? Sijambo. Bibi, poleni. Alitoa pole Gray. Asante, sijachoka sana. Esther nani saidia saidia hapa. Basi napata tu kupiga naye story mbili tatu. Unaitwa Esther? Ndio dada. Jina lako kama la mama yangu, alisema Gray na kutabasamu. Basi niwache kidogo kama dakika 20 hivi, alafu nitakuja tusaidiane. Sawa, alijibu bibi yake na Gray aliondoka huku akimtizama Esther. We ni mzuri. Asante, alijibu Esther na kutabasamu. Gray aliingiza juisi ndani na kwenda kuchukua nguo chafu alizokuwa akizivua Crispin, kisha akatoka nazo nje. Baada ya dakika kadhaa alirudi na Crispin alikuwa ameshatoka bafuni. Vipi, umekunywa dawa? Aliuliza Crispin. Ndio. Leta nione. Gray alizifuata dawa na kumuonesha. Wow, vizuri sana mama Kijacho. Alimbusu shingoni na Gray alimuuliza, ulienda wapi? Ah, bro niagizia club moja hivi, niende kumsubiri huko, lakini hata kutokea. Unanidanganya tena? Aliuliza Gray. Hapana, mbona sikudanganyi ji? Alijibu Chris na kumgeukia. Ndiyo, sikudanganyi. Kwa nini sasa nikudanganye? Hukwenda kwa mwanamke wewe? Alicheka Crispin kisha akamsogelea Gray na kumkumbatia. Utakuja kufa na wivu wewe. Mwanamke gani tena? Ni mimi naye wewe tu. Kweli? Ndiyo, alijibu Crispin. Kwa nini shati lako linanukia perfume ya kike? Aliuliza Gray na kujitoa Crispin. Aha, perfume ya kike? Kwenye shati langu? Umesema eh? Aliuliza Crispin kwa kujingatangata na Gray alikuwa akimkodolea tu macho. Liko wapi kwa shati langu? Alipoteza Crispin. Ulienda kwa mwanamke, alafu kaniambia kwamba uko na Tom. Wakati Tom alikuwa hapa nyumbani, si ndio? Gray, ni Janice eh? Umetoka kwake au ni mwanamke mwingine? Gray aliita Crispin akitaka kumsogelea. Gray alimwahi. Usinisogelee. Unajua umefanya uchafu wako huko ndio maana ukakimbilia bafuni, si ndio? Ji, aliita Crispin na kumtizama. Embu nipe nafasi basi na mimi niongee. Nikupe nafasi ya kunisimulia kulikotoka, si ndio? Ji, alijitahidi kuita kwa mara nyingine lakini haikusaidia. Sawa baba, umemaliza kufanya uchafu wako huko? Nimekufulia na nimemaliza. Kunywa juisi upate nguvu ya kwenda na kesho tena. Grayana, nisikilize basi. Naenda kupika ili upate nguvu za kumshughulikia vizuri. Gray alitoka nje na Crispin alivaa suruali yake kisha akainama na kutoa perfume aliyokuwa amemnunulia Gray. Sitakaa tena nijaribu perfume kwenye nguo yangu. Alimfuata jikoni na kumuita. Ji, nini? Hii nilinunua kwa ajili yako. Ulinunulia mimi au Janice? Aliuliza Grayana akichukua sufuria. Crispin alimfuata na kumshika mkono kisha akamwambia, fungua. Nini? Fungua sasa. Gray alifungua, alikutana na perfume. Unaona? Nilinunua perfume kwa ajili yako. Baada ya kutoka klabu ndo nikajipulizia kidogo shati langu ili nipate harufu yake. Ah, kumbe hivyo. Alisema Gray akitabasamu akimtazama Crispin aliyetikisa kichwa chake. Ha, wewe ni hatari jamani. Yeye anaongea bila kuweka pumzi hata. Alicheka kidogo Grayana na Crispin alimtizama huku akitikisa kichwa chake. Mimi narudi zangu ndani. Leta nikupelekee. Asante, alijibu Gray na kumpatia mfuko ule aliyokuwa amepatiwa. Haya, alijibu Crispin na kuondoka zake pale. Dada, kaka nakupenda eh? Aliuliza Esther na Gray alitabasamu. Upunguze kisirani chako wewe, maana nakujuaga sana Grayana. Ndiyo bibi, alijibu Gray na kuchukua tena sufuria. Hivi nilikuwa nafanyaje? Aliuliza Gray. Wabandika maji ya wali, alijibu Esther. Aha, nisha sahau hata. Si ulikuja hapa na kisirani chako? Ndio maana hujui hata ulikuwa unafanya nini, alisema bibi na Grayana alitabasamu. Tena shukuru Mungu Crispin anakuelewa. Ungekuta ni mwanaume mwingine hapo ungevuta mdomo mpaka asubuhi, wala hana habari na wewe jamani. Sina mimi namvutia mpaka mwisho. Sasa utaweza kushindana na mwanaume wewe? Aliuliza bibi yake. Kwa nini sishindane naye? Aliuliza Gray. Unaongea tu kwa sababu ya ukuta. Yakiukuta mdomo wote utakuisha, alisema bibi. Alafu dada anaonekana mkorofi eh. Kaka yeye mpole kweli yani. Nyie mnaongeaga tu. Hamjui Chris nyie. Ni mkorofi hiyo mpaka mwisho yani. Hata kama lakini hadhirishi ukorofi wake kwa watu. We hapa unasemeshwa unajibu ujinga ujinga tu. Kwanza nenda chumbani huko. Kama mwenzako msamaha vizuri. Hebu toka hapa.
Bibi, aliita Gray. Wewe unamwona kama hajachukia. Ila wanaume wanakaga na kinyongo sana. Anakuonyesha tu kwamba ana hasira lakini anakuwa amechukia kweli kweli yani. Si nimeshamwomba msamaha lakini na akakubali. Unaombaje msamaha huko jikoni? Ngoja apate mwanamke mwingine, uone kama atakujali tena. Crispin hataki mwanamke mwingine, alijibu Gray. Ni kweli, hatataka kama utamtunza vyema, ila kama utamvutia vutia huo mdomo wako huo, na kwambia akienda kwa ambaye anamchekea chekea, utabaki hapa. Kwani simjali? Amekuja tu, nimeshampelekea na juice. Nimeshaenda kufua nguo zake chafu. Nimekuja hapa na muandalia chakula. Kwani we dada, hujafundwa ulivyovunja ungo? Nini? Aliuliza Gray na kumtazama Esther. Kwanza wewe mwenyewe mtoto, unajua nini kwa mfano? Mtoto kiumri, lakini ana mambo mengi kuzidi wewe. Unajua tu kuongea yani wewe. Una mdomo wewe. Alikoa Gray na kusema, basi sawa. Nitamuomba Esther nifundishe siku nikipata muda. Muone bado hataki kubali kama hajui kitu, alisema bibi yake na kumtizama Gray. Pikeni wenyewe sasa, sitaki tena. Alianza kuondoka na bibi yake alimwambia, unaona tabia yako ipi? Unashindwa kucontrol hasira zako, kitakukosti hicho. Ash, nimechoka mimi, sasa nifanyaje? Dada, mimi nitaanza kukufundisha kesho. Ila kwa leo nataka nikufundishe kitu kimoja tu. Ukimkosea mumeo unapaswa kufanya nini? Leo? Aliuliza Gray. Ndio. Basi haya, alijibu Gray na kumtizama bibi yake. Umeshaanza kuelewa sasa. Crispin alikuwa chumbani akicheza game na Gray alikuja akiwa amependeza sana usoni mwake. Chris, aliita Gray na Crispin alimjibu. Niambie. Gray alivuta pumzi ndefu kisha akamfuata na kumkalia huku akimsogezea kifua chake. Crispin aliweka pozi na kumtazama Gray usoni. Wow, umependeza. Aisee pumbavu, umekuwa kama sio wewe yani. Sijakuona ukipaka makeup usoni vizuri hivi. Gray alicheka na kumtazama Crispin aliyekuwa bado akimshangaa usoni. Usinishangae sana bana, mimi mpaka naona aibu. Oh, sorry kumbe, nimedua sana eh. Niambia lakini, nimekuja kuomba msamaha kwa kilichotokea. Si ulishasema samahani nikakusamehe? Hujanisamehe vizuri, ndio maana nataka nikuombe msamaha vizuri. Napenda kuomba msamaha vizuri jamani. Ehe, haya tuanze, alisema Crispin na kumbusu kifuani Gray. Unajua nilikuwa na hasira tu kwa kuwa ulinidanganya kuwa uko na Tom wakati Tom alikuwa yuko nyumbani hapa. Ehe, aliuliza Crispin akitabasamu. Kwa hiyo sasa ndo hasira tu, lakini nijua kwamba huwezi kunisaliti. Samahani. Wow, alisema Crispin na kumbusu tena. Umeomba msamaha vizuri mpaka natamani tena unikosee jamani. Grayana alitabasamu na kumwambia, nakupenda Crispin, na ndio maana nina wivu sana juu yako. Tafadhali univumilie tu eti. Takuvumilia ji wangu. Ila mama, naomba zawadi nikusamee kama ulivyotaka zawadi. Alicheka Grayana na kumwambia, ipo huku chini ya kitovu. We Gray wewe, alisema Crispin, na Gray aliinuka kisha akasimama na kumwambia, unachukua zawadi yako au nikapike zangu? Subutu, nitaje kuchukua zawadi yangu wakati umechukua ya kwako? Aliuliza Crispin na kusimama kwenye kochi. Alianza kumbusu taratibu na kumtizama Gray huku akisema, we ni mzuri mpaka mwisho jamani. Umependeza seriously yani. Da, nakupenda tu. Alicheka Gray na Crispin alimsukuma kichwa chake. Wacha kuniga kwa kila kitu Crispin bana, alisema Gray na kumtizama usoni huku akizidi kutabasamu. Mama kucheka cheka tu kila saa. Wewe si ndio umenirithisha kucheka cheka tu. Kidogo tu umeshakenua, alijibu Gray na kutoa singlet ya Crispin. Je, abe, nakupenda. Nakupenda pia, alijibu Gray na kuanza kumshusha suruali yake ya track. Basi mimi nimechoka leo, naomba iwe siku nyingine, alisema Crispin na kumshika mikono Gray. Kweli? Aliuliza Ji. Ndio, alijibu Crispin. Basi sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Ngoja nikakupikie basi eh. Sawa, asante, alijibu Crispin na kumbusu Gray aliyokota singlet na kumvika. Halafu huyo akatoka zake nje. Walikuwa mezani na Gray alikuwa akimtizama Crispin aliyekuwa akichezea kijiko chake wakati wote badala ya kula. Una shida gani?
Aliuliza Gray. Unajua nilikuwa nawaza hapa hivi. Alimtazama Gray kisha akasema, au acha tu, nitafikiria mwenyewe. Ndio nini sasa? Aliuliza Gray na kutupa kijiko mezani. Ndio nini sasa unafanya? Aliuliza Crispin na Tom alimjibu. Kama unago mpango kumwambia kitu Grayana, usisubutu ukiongea mbele yake, kwani hatakagi umwambie kitu nusu. Ah, ndio hivyo kumbe. Sema kitu chenye nadhani hata cha maana basi. Ndio maana nikaacha kukiongea. Alijitetea Crispin na bado macho ya Grayana yalikuwa kwake. Mungu wangu. Haya, nilikuwa nasema hivi, sitaki tena uongo wako kwa sababu utanikasirisha. Alidakia Grayana. Haya, nilikuwa nasema hivi, ule upande ambao Jasmine alipitia baba yako, kule kuna uwezekano kuwa na CCTV kamera. Kama vipi kesho tukaulize upande ule. Jasmine ndo nani? Halafu babake na nani? Oho, alisema Crispin akimtazama Tom aliyemwambia, usharibu. Karibu kabisa yani, alisema Mr. John na Grayana aliuliza, kuna kitu mnakijua alafu mnanificha si ndio? Aligeuka na kumtizama babu yake. Crispin atakwambia vizuri mkiwa chumbani, si ndio Crispin? Kula basi kwanza, alisema Crispin na Gray alimtazama. Ukitaka nikwambie kila kitu kula ushibe. Haya, anza kula. Crispin aliokota kijiko kingine na kumpatia Grayana mkononi. Anza sasa kula. Dada, kula chakula, si unaonekana kubembeleza, alisema Esther na Gray alimwambia. Na wewe mdomo wako Grayana, bibi yake alimwambia Gray na alinyamaza tu. Nafikiri ndio chumbani kanieleze, maana sijaelewa kitu hapa. Alinuka Mrs. John na John alitabasamu na kusema, naona na mimi nahitajika kutoa maelezo huko. Jamani, usiku mwema kwa hiyo. Aliaga na Grayana aliinuka. Wapi naenda mami? Na hata hujala hata? Aliuliza Crispin. Twende na wewe chumbani ukanieleze mpo. Aya, beba chakula ninacho, alisema Crispin akiinuka na sahani yake, kisha Gray naye akasimama na ya kwake. Alibaki Tom akiwa anakula na Esther. Una mchumba? Aliuliza Esther na Tom akapaliwa na chakula. Pole, kunywa maji. Esther alimpatia maji na Tom aliyanywa huku akimtizama kwa wasiwasi sana. Una umri gani? Miaka 19. Mimi 32. Vyema, utafuta wa saizi yako. Mimi napenda mwanaume mwenye umri mwingi kama wewe, alijibu Esther na kutabasamu. Shindwa shetani. Tom aliinuka na kuondoka zake. Alicheka Esther na kugeuka huku akisema, ni wewe? Ndiyo, ni wewe tu, wala sijaisahau sura yako. Gray alikuwa amesimama akimtizama Crispin aliyemshika mkono na kumpeleka kwenye sofa kisha akamkalisha. Alikaa juu ya meza kisha akamchotea chakula na kumlisha. Unajua mama yako alikuwa na imani ya kwamba baba yako hajafa. Hivyo mimi na bro tukaanza kumfuatilia. Tukajua ya kuwa siku ya mwisho aliondoka na huyo Jasmine, tena akiwa amelewa. Baba yangu hanywi pombe wala. Ndio maana tukaanza kufuatilia background ya Jasmine. Pia tukatazama CCTV kamera za hiyo pub. Na siku mbili nyuma kabla baba yako kwenda pale, alishaenda Elvin. Kwa hiyo Elvin ndo naye babangu. Tunasadiki hivyo, alijibu Crispin huku Mrs. John akimuuliza bwana wake. Sasa tukamchukue? Tutamchukuaje na hatujui yuko wapi? Tukirudi upande wa kina Chris. Sasa Crispin tutampataje? Au tumwambie Elvin tutamwachia ile nyumba atupe baba eh? Kwanza hawezi kubali kama yuko na baba yako. Na pia Elvin ile nyumba bila pesa ataifanyia nini? Sasa mimi nifanyaje? Wewe tulia tu, mimi nitamtafuta baba. Cha kufanya we uzidi kula ili baba akija mkute mjukuu wake mnene ndani ya tumbo lako. Alicheka Gray na kumwambia, na wewe kula sasa. Nitakula ila mpaka umalize kwanza wewe. Chakula chako kitapoa bana, uwe nipe changu, nitakula mwenyewe. Gray alichukua chakula chake kutoka mikononi mwa Crispin na kuanza kula. Crispin naye alichukua chakula chake kilichokuwa mezani na kuanza kula pia. Ji, abe, nikimaliza kula nataka zawadi yangu sasa hivi, nina nguvu. Haya bye. Maliza kula nikupe. Sawa, alijibu Crispin na kula huku akimtizama Jina kutabasamu. Jinae alitabasamu vile vile huku akiendelea kula chakula chake. Ji, aliita tena Crispin na kumtizama. Abe, Crispin alitabasamu na kumwambia, nakupenda mke wangu kipenzi. Hivyo tu? Crispin, naam, nakupenda pia mke wangu kipenzi. Wewe na mtoto wangu wote nawapenda. Umeshiba? Aliuliza Crispin. Ji alitazama chakula chake na kumuuliza, unataka zawadi yako sasa hivi? Ndio, alijibu Crispin na kuweka chakula chake chini. Ji aliweka chakula na kusema, hata mimi nataka sasa hivi. Crispin alitabasamu kisha akaanza kumbusu Ji kwa kumsogelea karibu.
Alimbusu zaidi na zaidi huku akitabasamu. Nini? Aliuliza Crispin akimbusu zaidi. Hamna, alijibu Gray, naye alikuwa anacheka tu. Wote waliachiana na kuanza kucheka. Unacheka nini sasa? Kwani unacheka nini? Aliuliza Gray. Hata sijui, labda ugonjwa wangu umeamka. Hata sijui, labda ugonjwa wangu umeamka, alijibu na kumsimamisha Gray, kisha akarudia tena kumbusu Gray na alicheka. Unacheka nini bwana? Mbona nilibia mudi hapa? Aliuliza Crispin akianza kumfinyaji. Chris bana. Alianza kukimbia Gray akipanda juu ya ngazi na ghafla alijikwaa. Gray, aliita Crispin akiwahi kumdaka. Si nimeshakukataza kukimbia kimbia wewe? Ungedondoka jana kumuumiza mtoto. Samani. Samani ingesaidia nini kwa mfano? Nitakupiga kibao sasa hivi. Nimeshakwambia uacha kuona haraka haraka unisikie. Samani. Sitaki samani yako, alifoka Crispin na Grayan alibaki akimtizama tu huku akirudia tena kumtaka radhi. Samani Chris. Crispin alimtazama tu kisha akambeba na kumpeleka kitandani. Chris, usiniite, alisema Chris na kushusha neti. Chris alimfunika na shuka kisha akasimama juu ya ngazi zile. Kesho nitakaje sasa kufanya hii from mpaka iwe size moja yote. Mimi nashangaa ngazi ngazi ya nini mpaka huku chumbani. Ghafla alianza kusikia kilio cha kwikwi na aligeuka nyuma akimtazama Gray aliyekuwa akilia kitandani. Ash! Alishika kichwa chake kisha akarudi kitandani taratibu. Je, aliita na kumgeuza Grayana aliyekuwa akilia. Nyamaza mwayaji wangu eh. Sorry, ni hasira tu. Mimi nilijikwaa tu bahati mbaya. Mimi nakuomba msamaha, unanifokea tu hata unisikilizi. Oh, mwanaume mbaya huyu jamani. Amsikilize hata mke wake hata kidogo. Tutamchapa baadaye. Embu mtizame mama kwanza usoni. Mtazame kufuta machozi eh. Ji aliinua uso wake akiwa analia na Crispin alimfuta machozi. Usilie sasa, nyamaza mwaya mami wangu eh. Ji alianza kunyamaza na kubaki tu akivuta pumzi zake. Mi nataka chakula changu. Crispin alicheka na kumtizama kisha akacheka tena. Haya, ngoja nikuletee mke wangu. Aliinuka na kutoka kitandani na kwenda kumletea chakula Ji aliyekipokea. Sijui ndo kwikwi hizo zitakuumiza ukila chakula, empunguza hasira basi. Ji alitulia na Crispin alitabasamu. Umenisamehe si ndio eh? Eh, alijibu Gray na kutabasamu kisha Crispin akaanza kumlisha huku akitabasamu. Yaani mtoto wa mama wewe, basi una madekodeko. Chris aliita Ji akitabasamu. Kula ushibe kabisa. Muda ulienda na ulipotimia usiku wa manane, kilionekana kivuli cha kiume kikiwa kinafungua mlango wa chumba chao kwa kunyata na kuingia ndani. Huyo mtu alikaa kwenye sofa kisha akanyoosha miguu yake kwenye meza na kumtazama Greyana aliyekuwa amepitiwa na usingizi. Amelala zake, alitabasamu Crispin na kuvuta pumzi kwa akisema, kichwa nacho kinanisumbua, ngoja nicheze tu game hapa. Alivuta pesi yake na kuiwasha kisha akaanza kucheza game. Baada ya dakika kadhaa alilalamika, oh shit, hapa nitakiwa nitoe pasi hapa. Greyana alifumbua macho yake kisha akawasha taa. Sorry, nimekuamsha. Unafanyaje usiku? Mbona haupo kitandani? Greyana alishuka kitandani akiwa anamfuata Crispin. Usingizi ndo nimekosa. Nikasema ngoja nipoteze tu muda hapa. Sema hata hivyo sijisikii vyema, kichwa kinanigonga gonga tu yani. Greyana alimfuata na kumpapasa kichwani. Mbona wa moto hivi? Ah, labda kiomaoma tu, alisema Crispin na Greyana alimwambia, ngoja nije. Alirudi baada ya dakika kadhaa na kibox cha dawa huku akiwa na maji kwenye bakuli na taulo. Njoo kitandani. Jim, I'm fine. Njoo kitandani Crispin. Crispin alifunika PC yake na G alilalamika. Nishakwambiaga usizime hiyo PC hivyo unaiharibu. Sawa, alijibu Crispin na kupanda kitandani. Gray alimpatia dawa na maji na mengine yakaendelea. Tukirudi upande mwingine, tumemfuatilia kwa makini sana, hakuna mtu yeyote anayekutana naye, alisema Juma na Ervin alijibu. Sijui nifanye nini sababu sina uwezo wa kufanya chochote kama sijampata mdogo Crispin. Au ndio huyu Crispin anatembea naye akadanganya tu jina. Huyu Crispin mpumbavu, huyu mpuzi, hawezi kuwa ndugu yangu hata kidogo, alisema Ervin na Juma alimtizama tu.
Basi tusubirie kesho, maana ndo kuna kikao cha familia baada ya kuonoa matanga. Tujue mali zikoje kwa sasa. Sawa. Kesho yake wakati wa kikao. Naitwa Albert Bendeko. Wote mnanifahamu kama mwanasheria wa kampuni na wa familia hii. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa maelekezo yaliyoachwa. Sasa nitaanza. Nafikiri wote mpo. Ndiyo, alijibu Mr. Tom. Na mwanasheria alianza kuongea. Kama tunavyotambua mahakamani, tulikubaliana ya kuwa nusu ya mali zitaenda kwa mtoto mdogo ambaye yupo katika tumbo la Gray. Kisha nusu ya mali zitakazobaki zitagawiwa kwa Tom Alfred. Tom Alfred ambaye ni babake na Esther, Anna Junior mama yake na Esther, Alihaki Joseph mume wake na Esther, Esther John mwenye mali na Greyan Elihaki mtoto wa Esther pamoja na Elihaki. Baada ya kugawanya vitu vyote kwa uwiano ulio sawa, Elihaki ambaye share yake alichukua mke wa Esther, kisha share ya John na mkewe Biana walimpatia tena Esther, na share ndogo iliyobaki ya Greyana bado anayo Greyana mwenyewe. Sasa kutokana na mali zote au tuseme share zote zilikuwa zimebaki kwa Esther, amefanya maamuzi ya kumpatia baba wa mtoto ambaye yuko katika tumbo la Greyana, naye ni Crispin Anthony. Hivyo basi nusu ya mtoto ambayo Esther alipendekeza asimamie baba wa mtoto huyo na share yake ya mumewe, baba yake na mama yake pia, zote amemkabidhi Crispin Anthony. Hivyo mpaka sasa tunaweza kuongea kwamba mmiliki wa nyumba zote mbili za kifahari, kampuni moja ya magari, kampuni moja ya mavazi na kiwanda cha maziwa vipo chini ya Crispin baada tu ya yeye kusaini karatasi hii. Alicheka Ervin na kusema, safi kabisa, naomba niendelee, alisema mwanasheria na kuongeza, Crispin Anthony atasimamia mali hizi hadi pale mwanae atakapotimiza umri wa miaka 18. Hapo mtoto atakuwa na maamuzi ya mali hizi, asimamie baba yake au ampatie nani. Ikitokea Crispin akafariki kabla ya mwanae kufikia umri huo, mali hizi zitakuwa chini ya serikali hadi pale mtoto atakapotimiza miaka sahihi ya kukabidhiwa mali hizi. Na ikitokea mtoto atafariki, mali hizi zitabaki kwa Crispin Anthony. Na ikitokea wote wakafariki, basi mali hizi zitakuwa za watoto yatima, wajane pamoja na wazee. Pia cha kuongeza, karatasi hizi ziko mbili, moja ambayo ni ya kopi itabaki kwangu na original ipo kwa Crispin. Hivyo mali hizi hazitaweza kuhamishwa kwa mtu yeyote yule bila kuwepo karatasi hizi mbili. Ervin alianza kucheka kama kichana, watu walibaki wakimtizama yeye tu. Aliondoka akiwa anacheka na kusema, Crispin Anthony eh? Sawa kijana, hongera kwa sababu umechukua kila kitu sasa. Tom alikunja ngumi yake kwa hasira na kusema, hiki hajaniambia mimi kabisa, hata hajaniambia. Hii inamaanisha kwamba alishacha kuniamini. Mimi pia ningependekeza share zangu zote ziende kwa Crispin, alisema Gray, na Crispin alijibu no. Hata kama mama angelikuwa hai basi pia ningelikataa jukumu hili, kwa kuwa mimi sio ndugu yenu. Ananiaminije mimi kiasi hiki je? Cause you was the best. We ni bora zaidi ya wote Crispin. Amini hilo. Lakini Chris, kumbuka mtoto akikuwa unampa mali zake. Hivyo tuseme kwamba unamtunzia mtoto wetu, sawa eh? Okay. Alijibu Crispin na aliitwa. Bwana Crispin Anton, tafadhali tunaomba usaini hapa. Crispin alimgeukia Mr. John aliyempa ishara ya saini. Alimgeukia bibi yake, alimruhusu kisha akarudisha macho Grayana. Alimwachia tabasamu mwanana usoni mwake. Alimtazama Tom na Tom alimchekea kinafiki. Alirudisha tabasamu lile kisha akachukua kalamu huku akipumua na kuweza kusaini. Bwana Crispin Anton, kuanzia sawa ndo mmiliki halali wa kila kilichocho na Esther John. Kama kuna tatizo lolote basi utawasiliana nami, ila napaswa kuonyesha mali zako zote, ujue zina gharama kiasi gani, mapato pamoja na matumizi yake, hivyo waweze kuongozana na mimi. Sasa hivi? Aliuliza Crispin. Ndiyo, alijibu mwanasheria, na Crispin alimgeukia Greyana aliyetabasamu. Crispin, kuwa huru, natetea mali za mwanao, sawa eh? Alisema Mr. John, na Crispin alisema, basi naomba nimwage Greyana. Hupaswi kuomba boss, wapaswa tu kuagiza, mimi nitatekeleza. Sawa, basi nataka kuongea naji. Greyana aliinuka na walitoka pale na Chris. Huyu mama ni matatizo sana yani. Akatafuta mbinu za kuwa tukimuua bado mali tutazikosa tu.
Safi sana Esther. Alikuwa Tom na Mr. John alimgeukia na kumuuliza, unajisikiaje? Fresh, alijibu Tom na kutabasamu kisha akaondoka zake. Fresh eh? Alisema John huku akimcheka Tom tu aliyeondoka. Bosi Crispin Anton. G, aliita Crispin na G alitabasamu tu. Utanunulia nini leo bosi wangu? Aliuliza Greyana akimchekea Crispin. Mr. Kibwana hivyo. Aha. Haya haya, sikutani tena. Niambie bebe. Mi sijui kitu eti kuhusu sijui makampuni, sijui maviwanda, mi hata sielewi. Naomba nirudishe kwa ile karatasi. Chris aliita Gray na kumshika mikono yake. Mama ndo alitaka hivi. Kwani mama kujua kama mimi nipo? Si alijua, si ndio? Lakini siku zote si wanawake tutabaki nyuma ya wanaume. Na ndio maana mama alikupatia kama mume wangu. Na utaweza Chris, niamini tu. Je, mi bado nasoma eti. Sijatimiza kabisa malengo yangu. Nahitaji kuwa mwanasheria sasa. Na kama mambo yataanza kuingiliana mapema hivi, mimi nitasomaje sasa? Aliuliza Crispin. Crispin, najua kabisa ya kwamba unaogopa, lakini sikia. Hautakuwa matatizo yoyote kwa sababu mama amefanya kila kitu ili mimi, wewe na mtoto wote tuweze kuwa salama. Halafu unakwenda kwa baba sasa. Wapaswa kuwa mkakamavu zaidi. Saji, mimi nitatafutaje mali zangu ikiwa tayari na mali za mtu mwingine mikononi mwangu? Kimaanisha huyu mtoto sio wako au? No, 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 hujanielewa. Nilikuwa namaanisha hivi. Mimi nimtafutie mwanangu mali zake kama baba na mama yako walivyokutafutia mali kwa ajili yako. Crispin, utatafuta pia mali zako, ila kwa sasa nisaidie kutunza hizi mali hadi pale nitakapokuwa na nguvu ya kuweza kutunza mwenyewe. Sasa hivi mimi ni mjamzito, sitaweza mikiki, ila kama uzitaki basi zirejeshe kwangu. Haya basi, nimekuelewa. Sitagombana tena na wewe. Nitafanya vile utakavyotaka eh? Ila ujue hizi mali ni za kwako. Mimi natafuta za kwangu. Sawa? Alisema Crispin. Ndio boss Crispin Anton. G, aliita Crispin na G alimbusu kwa kimuuliza, hivi majina yako kamili ni nani? Sitaki, alijibu Crispin akicheka huku akimbusu zaidi. Hilo jina la tatu litakuwa libaya, ndio maana hatutaki kulisema. Na ni libaya hatari. Chris alitabasamu huku akimshika Greyana tumboni. Nini? Aliuliza Greyana. Nini kwani? Nini? Kwani nimekushika wewe? Nimeshika mbegu yangu mie. Mjinga wewe. Crispin Anthony nani? Crispin Anthony Munyenye. Greyana aliangua kicheko na kusema, Munyenye ndo nini hiyo jamani? Kaona jinsi ambavyo akana adabu. Hilo la sio jina langu, ni la kakaangu. Nilikuwa napenda sana kumtania na kumcheka hivyo hivyo. Ni la kwako, alisema Greyana. Wala na kuapia tena, ni la kakaangu hilo jina. Alikuwa anaitwa Elvin Julius Munyenye. Of course atakuwa mbaya, jina baya hilo. We, Crispin alimshika mkono kwa nguvu na kumsukumia ukutani. Kaka yangu usiseme ni mbaya mbele yangu, sawa? Crispin, unaniumiza, alisema Greyana, na Crispin alimwachia mkono wake kisha akamtizama. Usimseme kaka yangu vibaya, sitaki. Sorry, ilikuwa ni utani tu, alijibu Greyana, na Chris alimtizama tu kwa macho ya kuchukia. I'm sorry, aliomba tena lazi Greyana, na Crispin alimtizama tu kisha akavuta pumzi. Sawa, ila sipendaki kaka yangu aseme vibaya mbele yangu. Hani, nimeshasema samani, mbona unielewi bwana? Kwani si nilikuwa nakutania tu, wewe ukoje wewe? Alifoka Greyana na kuondoka zake. G, aliita Crispin, na Greyana wala hakusimama, aliondoka zake. Ghafla Ervin alimgeuza na kumshusha shati lake kidogo mgongoni, na hapo aliona alama katika mgongo wake. Nini wewe? Aliuliza Crispin na kujitengeneza vyema shati lake. Mtoto wangu mdogo Crispin. Nani mtoto wako? Aliuliza Crispin, na alipopiga hatua tatu aligeuka na kumtizama Ervin. Ni mimi kakako Ervin, alisema Ervin akiwa anashusha machozi yake. Nimekusikia hapa ukitaja jina langu Ervin Julius Munyenye. Unakumbuka nilipokuwa na kuita mtoto wangu mdogo Crispin? Najua hujasahau, si ndio? Mimi ni kakako Ervin. Tulipotezana kwenye zoo. Unakumbuka siku ambayo mama yetu alifariki? Crispin alibaki akiwa na shangaa tu kwa akishindwa kuelewa ni nini kinatokea mbele yake. Chris, aliita Greyana, na Crispin aligeuka kumtazama Greyana huku machozi yakimtoka na kumtazama Ervin aliyekuwa akitabasamu kwa akilia. Crispin, uko salama? Aliuliza Greyana akimfuata kisha akamuuliza. Ervin, Umemfanyia nini Chris? Eti Chris amekufanya nini? Chris, usilitaji jina langu. Crispin alimshika mkono Greyana na kuondoka naye mpaka nje. Crispin, taratibu na nikimbiza, aliomba Gray, na Crispin aliinama akambeba kisha akamuingiza ndani ya gari. Kuna nini? Aliuliza Mr. Tom, na hakuna aliyekuwa akijua kinachoendelea zaidi ya Ervin na Crispin. Aliita Ervin na kwenda kumshika mkono. Usinishike, alisema Crispin na kumsukuma. Crispin, mimi nika funga mdomo wako. Funga, nyamaza, nyamaza kabisa yani. Sawa, nakusubiria leo hapa mpaka utakapokuja ndipo nitakapoondoka hapa. Crispin aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Nini kimetokea? Aliuliza Tom, na hakuna aliyekuwa na jibu hata mmoja. Hebu tuendeni huko anakoenda. Crispin alifikisha gari ufukweni na kufunga breki. Kisha alimtizama Greyana akiwa analia. Shida nini Crispin? Crispin alizidi kulia huku akimtizama Greyana. Crispin, unanitisha, nini shida? Aliuliza Greyana, na Crispin alizidi tu kulia. Okay, lala hapa basi. Alimlaza katika mapaja yake na Crispin alizidi tu kulia huku akimkumbatia kwa nguvu. Nafikiri tuende nyumbani. Tuwaache tu, watarudi nyumbani wenyewe. Mr. John aligeuza gari na kuondoka zake. Nafikiri nibaki hapa niwatizame, alisema Tom, na Mr. John alimjibu. Watatizamana wenyewe. Yalifika majira ya usiku na bado alikuwa tu ufukweni. Samahani, alisema Crispin akimtazama Gray aliyekuwa amekaa chini akimtizama tu. Haina tabu, kama hutaki kuniambia nini kimetokea wala usijiforce. Mimi najua tu mara zote hufanya vitu ambavyo ni sahihi tu. Samahani, aliomba radhi tena Crispin na machozi yakiwa yanamtoka. Ni sawa tu. Greyana alimsogelea na kumkumbatia zaidi. Twende nyumbani sasa, muda umeenda, afu hujala kitu, mwisho tuna ice cream hapa. Greyana alitabasamu tu na kumwambia, kama bado unajisikia hukupoa, saa 2 sasa hivi, tukae mpaka saa 4 au saa 5 ndio tuende nyumbani. Hapana, amka twende. Aliinuka Crispin na kumuinua Greyana. Greyana alipoinuka tu, Crispin alimkumbatia na kumwambia, samahani je, mbona niomba msamaha sana leo wakati hakuna ulichonikosea Crispin? I'm sorry. Alizidi kuomba msamaha Crispin huku akiwa analia tu. Naam, swali ni kwa nini mwamba anaomba msamaha? Hapo ndipo kuna swali juu ya swali. Na tayari Ervin ameshajua kwamba Crispin ni mdogo wake. Na tayari mali ziko mikononi mwa Crispin, na ni mali ambazo Ervin amehangaikia kwa muda mrefu sana tangu alipoingia katika mikono ya Greyana na katika familia hiyo. Lakini mali hizo hizo Tom amekuwa akiziwinda siku zote, ambaye alikuwa anaonekana kuaminika sana, lakini inaonekana tayari Esther alikuwa ameshamshtukia kwamba sio mtu mzuri, na ndio maana hakumkabidhi mali, na hata alivyomkabidhi Crispin wala hakumwambia siri hiyo. Swali, nini kitakachoendelea mara hapa? Je, Chris ataungana na Ervin kaka yake kuweza kuwatapeli mali au bado ataendelea kutetea mali upande wa Greyana? Lakini swali ni kwamba Ervin atafanya maamuzi gani? Ataacha kupambania mali hizo ambazo tayari zipo mikononi mwa mdogo wake? Na alisema kwamba anapambana ili mdogo wake apate maisha ya kifahari pindi atakapompata. Sasa amempata, dogo tayari ana maisha ya kifahari kwa sababu yeye ndio bosi wa kampuni na viwanda vyote alivyokuwa anamiliki Esther na vilivyopo mikononi mwake kupitia mwanamke wake Gray na mtoto wake ndani ya tumbo la Gray. I say, kuna maswali mengi yamebakia mara hapa. Nini itakuwa hatima ya yote? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Hii ilikuwa ni sehemu ya 7.